Kutoka jumba la habari Global Publishers, unaitazama ni Global TV, kipindi online ni kipindi cha magazeti. Leo tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2016, anayekuletea habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yetu naitwa Kelvin Shayo Akil Billionaire. Gazeti la kwanza mikononi mwangu siku ya leo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko, ambapo habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika kaburi la Kanumba lavunjwa, wabomoaji wachota mchanga wa miguuni na kichwani, uchawi watajwa, mastaa hofu ya tawala. Habari kamili ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kazi ni kwako na kwangu mtazamaji kujipatia nakala na kujisomea habari hizi kiundani zaidi. Ni Risasi Mchanganyiko ya leo tarehe 13 ya mwezi Julai mwaka 2016. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika polisi wavamia nyumbani kwa Diamond usiku, waongozwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Chanzo ukurasa wa pili. Usikose kujipatia nakala yako kuipata habari hii kiundani zaidi. Habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti la Risasi Mchanganyiko, gazeti hili limeandika madai Steve Nyerere alia kukosa UDC. Lakini nyingine nzuri kwako na kwangu mtazamaji, popote pale ulipo, kwa ndugu jamaa au rafiki, unaweza ukamdirect akaweza kuipata habari hii. Soma nafasi za kazi katika ukurasa wa 14. Ni habari ya upendeleo kwako na kwangu mtazamaji, tusikose kujipatia nakala ili tuweze kujisaidia sisi wenyewe, na kama tupo katika nafasi za kazi tuweze kuwasaidia ndugu jamaa au marafiki wanaotuzunguka. Kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko, sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Risasi Mchanganyiko leo tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2016, gazeti lako limeandika Uwoya JB Uwoya gumzo, ukaribu wao wasengenywa. Usikose habari hii kukiwa na habari picha ikionyesha ukaribu wao na gumzo lilivyoweza kuibuka. Lakini pia habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika Shilole asema huyu ndiye mrithi wa Mziwanda, kukiwa kuna habari picha ya Shilole pamoja na mrithi wa Mziwanda. Usikose habari hii ujue je kwa majina na ni kipi ambacho kinaendelea, kuna utaratibu labda wa pingu za maisha na vitu vingine kama hivyo. Habari hii kiundani zaidi utaipata kupitia gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko la leo tarehe 13 Julai mwaka 2016. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika kisa kuzimwa simu, Njemba ala kichapo. Je, alikula kichapo kuzimiwa simu tu au kuna kitu gani ambacho kiliendelea? Habari hizi kiundani zaidi utazikuta katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la leo tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2016. Kazi kwako na kwangu kujipatia nakala zetu ili tuweze kujisomea kiundani zaidi. Na baada ya kusema hayo kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti lako la Risasi Mchanganyiko, alikadhalika pia ukurasa wa mbele, sina la ziada. Nilishushe gazeti hili chini nije kwako na gazeti namba 1 la michezo toka jumba la habari Global Publishers, gazeti la Champion, ambapo habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti hili limeandika hivi ndivyo ilivyo, bila shilingi 126 milioni kesi hachezi Yanga. Usikose habari hii. Kwa nini 126 milioni na ni kipi ambacho kinaendelea? Kuna mikakati gani imeshaanza kufanyika kwa kupatikana kwa hizi milioni 126? Lakini pia habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, gazeti hili limeandika dogo huyu wa Yanga ni hatari aisee. Usikose kujua jina lake na uhatari wake unasababishwa na kitu gani, amefanya vitu gani vikawa maajabu kwa mashabiki uwanjani. Lakini pia habari nyingine iliyoandikwa mtazamaji na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, gazeti hili limeandika Wagana wabadilisha program ya Yanga Sports Club. Wamebadilisha vipi? Imetoka wapi ikawa wapi? Kuna kipi kipya? Kazi kwako na kwangu mtazamaji kujipatia nakala ya gazeti la michezo, gazeti la Champion, kuipata habari hii kiundani zaidi. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili hili la michezo, gazeti la Champion tokea jumba la habari Global Publishers, gazeti hili limeandika Azam yasema Yanga leteni milioni 300 mumchukue Kipre. Je, Yanga wapo tayari kutoa hizo pesa?
Usikose kujua habari hii kiundani zaidi. Lakini pia nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito bado katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika Simba ya Omogi dozi mara mbili kwa siku. Dozi mara mbili kwa siku imekuwaje? Kipi ambacho kinaendelea? Ni baada ya nini ndo dozi ikageuka kuwa mara mbili kwa siku? Nyingine kubwa mtazamaji imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Yanga kumkabidhi Manara fedha za matibabu leo. Usikose kujua wamemkabidhi kiasi gani na matibabu yake na hali yake pia ya kiafya ya Manara inaendeleaje. Kutoka ukurasa wa mbele gazeti la michezo, gazeti la Champion tokea jumba la habari Global Publishers, sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la michezo, gazeti hili limeandika Mourinho asema tutacheza vizuri na kutwaa makombe. Gazeti hili likaendelea kuandika kwa kuongezea habari hiyo, likaandika tokea Manchester, England, kocha wa Manchester United Jose Mourinho amesema hana hofu yeyote na nia yake ni kuhakikisha anatwaa makombe yote msimu huu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma gazeti lako la michezo, gazeti la Champion tokea jumba la habari, usiikose kuipata kiundani zaidi. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Nike yatangaza mpira mpya La Liga and Premier. Usikose kujua mpira unaanzia lini na ni kipi ambacho kitaendelea, timu zipi ambazo zitahusika. Habari kamili ukurasa wa nyuma gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, pamoja na nyingine nyingi tokea katika gazeti hili la michezo la Champion, gazeti namba 1 kutoka jumba la habari Global Publishers. Ukurasa wa nyuma bado habari kubwa nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Thierry Henry aachia ngazi Arsenal. Ameachia ngazi kwenda wapi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Swali kwako na kwangu, wadau wapenzi wa mashabiki wa michezo, mashabiki wa soka, tusikose habari hii kiundani zaidi. Lakini kwa ufupi gazeti hili limeandika mshambuliaji wa zamani wa Arsenal Thierry Henry ameachana na klabu hiyo baada ya kocha mkuu Arsene Wenger kumwambia achague timu hiyo na kuwa mchambuzi wa soka kwa Sky Sports. Habari hii kiundani zaidi. Je, lini anaanza kuichambua soka? Usikose kujipatia nakala yako gazeti la michezo, gazeti la Champion tokea jumba la habari Global Publishers. Sina la ziada ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Kutokea ukurasa wa mbele pia nilishusha gazeti lako la michezo chini. Nikwambie asante sana kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa Global TV Online popote pale ulipo. Lakini kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, kuzipata habari hizi kiundani zaidi unaweza ukatembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kali. Alikuwa akikuletea habari hizi kiundani zaidi naitwa Kelvin Shayo. Endelea kuwa pamoja na mimi. Kama ndo mara ya kwanza mtazamaji haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja kuzipata zinazokuja.